Yes guys, karibu tena katika YouTube channel hii ya Nigo Fox TV. Na leo nimeleta kitu kinachoenda kwa jina la developer. Leo tutajifunza ni namna gani utaweza kuwa developer katika simu yako ya mkononi na faida za developer ni nini. Leo tunakwenda kuziona, lakini bila kupoteza muda nipende kuwashukuru wale wote ambao wanaonesha moyo wa kunifuatilia, wamekwisha kusubscribe YouTube channel hii, basi nadhani wananipata kwa umakini kabisa. Lakini kama ni kwa mara yako ya kwanza unaingia katika YouTube channel hii, basi kumbuka kusubscribe na kulike. Ukisubscribe na kulike, basi utakuwa ni wa kwanza kuzipata video zetu za mafundisho ambazo zitakuwa zikitoka katika YouTube channel hii. Basi gusa maneno mekundu kabisa yaliyoandikwa subscribe, afu utagusa alama ya kengele ili kuendelea. Kwa hiyo gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, ila uwe wa kwanza kuzipata video zinazokuwa zikitoka katika YouTube channel hii. Basi bila kupoteza muda, leo nadhani nimeongea hapo awali kwamba tutajifunza kitu kinachoenda kwa jina la developer. Namna gani unaweza kuwa developer katika simu yako ya mkononi, basi endelea kunifuatilia. Kitu cha kwanza utaingia katika setting yako. Utaingia katika setting yako. Kumbuka hiyo ni simu yako ya mkononi. Utaingia katika setting yako. Ukishaingia katika setting yako, usishangae kwa nini feature zangu zinaonekana hivi. Basi mimi tayari nimekwisha kuwa developer. Basi ukishaingia kwenye setting yako, nenda sehemu pale paandikwa about my phone, mwisho kabisa. Utaingia about my phone, itafunguka kama hivi. Ikishafunguka hivi, basi bila kupoteza muda nenda sehemu palipoandikwa build number, ni mwisho kabisa, chini kabisa kwa simu yako. Nadhani ni hapa chini, build number, utagusa. Ukishagusa mimi ananiambia no need, you are already a developer. Wananiambia kwamba sihitaji kuwa tena developer wakati tayari nimekwisha kuwa developer. Maanake mimi tayari nilikwisha kugusa. Kwa wewe ambaye utakuwa ni mara yako ya kwanza unaingia na kuwa developer, basi utagusa build number, itakupeleka kwenye kuandika password ya simu yako au pattern ya simu yako au finger ya simu yako. Basi utaweka finger moja kwa moja, itakwambia you are already a developer ukishagusa hiyo build number. Lakini kwa sababu tayari nimekwisha kuwa developer, basi nitabaki. Nikishabaki utaenda sehemu iliyoandikwa system. System kabisa, about my phone kwa juu pameandikwa system, basi utagusa hapo. Ukishagusa hapo itakuletea feature kama hivi: language and input method, itakuletea hizi data and time, itakuletea certificate, itakuletea advanced. Wewe utagusa sehemu pale paandikwa advanced. Ukishagusa sehemu pale paandikwa advanced, basi itakuletea kama hivi. Basi moja kwa moja utashuka chini kabisa pameandikwa system update, lakini juu yake pameandikwa developer options. Developer options haiwezi ikaja huku bila kwenda about my phone na kujaza zile, kwenda build number alafu kujaza ile password yako. Ukishamaliza kule ndo developer options itakuja huku. Basi nitagusa developer options. Nikishagusa developer options itaniletea feature kama hizi, manake tayari mimi nimekwisha kuwa developer, ndo maana features zinakuja kama hivi. Kumbuka faida za kuwa developer katika simu yako ni kwamba unaweza ukaweka feature yoyote ile, yani sifa yoyote ile, simu yako ikae vipi. Let's say mimi leo hii nimeweka feature maneno yanajigeuza, yani maneno yamegeuka kama unavyoona. Let's say labda nataka niyarudishe kama mwanzo, nitafute feature ambayo nitaweza kukuonyesha kwamba unaweza ukabadili mfumo wa simu yako. Let's say nataka nirudishe, nitakuja hapa kwenye force RTL layout direction, nitagusa hapa. Nadhani kwamba mfumo wa simu unabadilika. Nadhani umeona kwamba umebadilika. Nikigusa tena Nadhani utaona kwamba mfumo unabadilika. Hivyo ambavyo hizo ni moja ya faida ambazo developer anazipata pindi akiwa developer. Mimi nipende kuwashukuru wale wote ambao wamesubscribe na kulike, nadhani watakuwa wananipata kiumakini kabisa. Lakini kwa wale ambao bado hawajasubscribe na ndo kwa mara yako ya kwanza unaingia katika YouTube channel hii, basi weza kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu kabisa hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia utagusa alama ya kengele itakayojitokeza. Hapo ndipo utakuwa umeshakuwa memba wa YouTube channel ya Nigofox TV na utakuwa unanipata kiumakini kabisa. Kwa hiyo nipende kukukumbusha kwamba gusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, afu utagusa alama ya kengele na kuweka kwenye all, ila uweze kuzipata video. Yani video ikitoka tu wewe utakuwa ni wa kwanza kuipata video hiyo. Lakini kama hauja subscribe basi hautoweza kuzipata videos ambazo zitakuwa zikitoka katika YouTube channel ya Nigofox TV. Mimi nipende kusema asante sana kwa wale mnaonifuatilia na kunipata kwa uzuri kabisa. Nashukuruni.